Saizi dada. Dada. Mbona umekaa peke yako hapa afu unalia? Kimekukuta nini rafiki yangu? Nafu mbona kama nakukumbuka?
Hata mimi nakukumbuka pia.
Kwa ni nini zaidi kimekukuta?
Naomba unisaidie kakaangu. Hapa nilipo na matatizo makubwa. Naomba msaada wako, naomba msaidie.
Usilie basi, ngoja basi usilie. Matatizo ni kawaida kwa binadamu. Umesema ni matatizo makubwa sana.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie kakaangu.
Okay, ngoja. Simama tu ndogo yangu. Ngoja. Natia umu lakini samani. Tundo kinyanyuka tu. Usilie basi, jisikie huru. Twende tangulia. Au ngoja. Ngoja mimi nitangulie.
Nakushukuru sana kakaangu. Maana kukosa wewe sijui hata ningekuwa wapi saa hizi. Umenisaidia, umenitafutia watu hospitali, umehangaika huku na huku, mpaka mpoteza gharama zako kutafuta mtaalamu, mpaka nafika hivi. Nakushukuru sana kakaangu.
Mdogo wangu, usijali kuhusu hilo. Kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye sidhani kama ungefika hapo ulipo.
Pole sana kwa matatizo yalikokuta.
Asante.
Na kingine usijali, mimi naishi hapa. Nipo na rafiki yangu. Na labda niongee tu wazi, yani toka siku ile siku ya kwanza kukuona, kikweli nilikupenda sana. Na mpaka sasa hivi bado nakuhitaji.
Haya ni majukumu yangu. Hata wazee wetu waliniambia niwatunze nyinyi, wewe na papi. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Sawa. Haijalishi nimetumia gharama shilingi ngapi na nini. Wewe ni ndugu yangu bwana. Siwezi nikakuacha uhangaike, utabike. Mimi nipo. Kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mimi nashukuru kwanza kwa msaada wako ulionifanyia mpaka kufikia hatua hii. Kiukweli nilikuwa sijui wapi naenda na naelekea wapi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Basi sawa, ila mimi naishi na rafiki yangu.
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Nipo na rafiki yangu, msema naona kama namuweza yani. Alafu mimi ananielewa sana. Ninachoongea mimi yeye akipingi. Kwa hiyo nitaongea naye, nitajaribu, yataisha ya matatizo. Hivi jina uliniambia unaitwa nani vile jina?
Mimi jina langu naitwa Queen Kidoti.
Mimi wananiita Muhammad. Au kipenda wananiita Mu.
Muhammad.
Basi karibu hapa ndo nyumbani, na hiyo ni mitihani bwana, Mwenyezi Mungu ndo amepanga bwana. Kwa hiyo haupaswi kukaa kinyonge nyonge sana. Relax tu.
Da, sawa, mimi nimekuelewa.
Shemeji, nashukuru sana kukufahamu. Na usijisikie mnyonge. Kuwa huru kabisa. Sawa. Nimefurahi sana kukuona shemeji yangu. Karibu sana nyumbani. Jisikie huru. Sawa? Usiwe na tatizo lolote.
Sawa.
Sawa sawa.
Na mimi nashukuru kwa kunipokea na nimefurahi kiufupi. Nashukuru sana kwa sababu siwezi nikasema, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ndio.
Siri nzito.
Bwana Mu, karibu sana. Kama nilivyokuambia awali kwamba hapa ndo ninapoishi mimi. Na hiki chumba ndo cha kwangu mimi. Sawa? Leo nina jambo nataka nikwambie. Unajua mimi ni mwenyeji kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo kila chochoro nazijua mimi.
Sasa kwa kuwa wewe ni mgeni, kuna kitu nimekifikiria. Alafu isitoshe umekuja na mgeni. Kwa hiyo nikakaa chini nikawaza, nimeona ni bora nikukabidhi kichumba kwa muda. Mimi najua nitafanya vipi, nitapita wapi, nipite wapi, nitalala. Mimi ni mwenyeji bwana mtaani.
Mimi nasema asante kwa msaada wako na nashukuru pia.
Sawa sawa. Bwana Mungu.
Kinazi rafiki yangu, nashukuru sana.
Naam.
Na wewe ni binadamu ulionionyesha. Kikweli sitakusahau kwenye maisha yangu Kinazi. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa. Ndoa shaka kabisa.
Yaani Kinazi, Mwenyezi Mungu atakulipa, ila mimi la kukulipa sina ndugu yangu. Ndugu yangu bwana, mwenzako bwana, nimepata piskali.
Piskali.
Mtoto mkali nakwambia, yani mtoto mzuri.
Sasa hivi unajua umebadilika sauti unajua. Ndio maana sasa hivi hiyo piskali imekukubali.
Sio hivyo baba. Sauti Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amependa baada ya kuona watu wanaongea hivi, unajua tunachekwa sisi. Kwa hiyo lazima kidogo tubadilike. Umeona bwana? Nimepanga siku ya harusi yangu.
Ehe.
Yaani ile siku ya harusi yangu ikishafika,
Ndio bwana.
bwana wewe nataka uwe wa karibu kabisa.
Yaani mimi ndo mpambe banake unasema.
Allah, ushaelewa. Nataka uwe karibu, yani wewe nataka uwe mpambe.
Hilo swala limeisha. Mimi kwenye harusi nitakomesha. Nataka nijulikana kama mimi ndo mshikaji wako nguvu, mshikaji wa faida, mshikaji soko na unafiki. Nitakomesha siku.
Kaka. Kaka.
Eh bwana.
Samani, samani.
Nakwaje?
Vipi bwana?
Kama kawaida.
Ah, safi. Eh bwana, mimi hapa nilipo nishavurugwa. Yaani sijui niseme nimepotelewa na mke wangu, sijui niseme nimepotelewa na mwanangu, hata sielewi mpaka nimeshachanganyikiwa hapa nilipo. Ah! Hujamuona mwanamke mmoja hivi mweupe mweupe, mfupi hivi, alafu amebeba zigo fulani hivi, yani kama amepoteza mwelekeo hivi.
Mimi sijamuona. Hata njiani mimi sijakutana naye, tunapita peke yangu naenda hivi.
Ah! Wewe basi nawe utakuwa na wale wale, utakuwa na wenye matatizo wewe. Nilikuwa naenda huku naenda huku. Bwana.
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm.
Kikoti Music.
Oh, siri siri nzito, oh. Siri nzito, oh, oh. Mm. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh, eh. Nimezunguka kote kutafuta, lakini bado sijapata. Nasubiri labda anipe Maulana. Siri nzito, siri nzito,
Nguo zenyewe ziko wapi sasa?
Habari zenu hapo?
Ah, safi.
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje?
siri nzito, siri nzito, siri nzito.
Mimi hapa nilikuwa na wazo moja. Wazo langu naona hapa hatuhami kwa sababu Mjomba akijua atatufuatilia na anaweza akatufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, naomba tu tuhame hapa hii sehemu kabla bado hajajua.
Kasomba kasomba eh. Kasomba kasomba eh. Karibu. Karibu.
Asante mganga.
Eleza shida yako.
Mganga, mimi nina shida. Nyumbani mimi nina mke. Lakini kuna mwanamke ambaye nilikuwa natakiwa nimfanye awe mke wa pili. Sasa kabla sijafanya taratibu za kumuoa, kuna mwanaume kaja kaninyang'anya yule mwanamke.
Maana akijua tutapatwa na matatizo makubwa sana. Mimi namjua mjomba wangu mkali na mimi mwenyewe namjua.
Labda nikuulize kitu. Hapa ni kwa mjomba wako?
Hii, wewe unasemaje wewe?
Hapa kwa mjomba wako?
Sio kwa mjomba wangu.
Hapa ni kwangu mimi. Labda nimekwambia, ushaona bwana. Mimi yule rafiki yangu namweza. Na kingine nishakwambia hapa mimi ni kitonga. Ngoja tujipange tutatoka. Sasa wewe unataka tu mapema mapema eti tumuogope mjomba. Kikweli haingii akilini.
Alafu mimi sijapendezewa na nimeumia sana.
Usijali. Usijali. Usijali, shida yako itatimia. Kisomba kisomba eh. Kisomba kisomba eh.
Ukiendelea na huo ubishi wako, matatizo yatakayotokea hapa usije baadaye ukanilaumu kwamba sijakwambia. Na ndio maana nakwambia mambo kwa sababu yule mjomba wangu namjua mimi, afu ukiangalia wewe mimi hujanioa kusema labda sijui kwamba ni kwa yule na mimi anaweza akanifuatilia kwa sababu mimi ni mjomba wake.
Ngoja kwanza. Unajua mimi unanitisha. Yaani unanitisha kabisa yani. Nashindwa kuelewa. Sasa tukitoka mapema hivyo na bila kujipanga unadhani maisha baadaye yanakuwaje? Lazima letu liwe moja. Kama mimi nimesema tukae hapa. Tujipange, maisha yakiendelea tunatoka hapa. Na wewe lako lazima liwe hilo. Sasa niambie sasa. Wewe unachokikataa zaidi ni nini?
Mimi nachokikataa mimi kwa sababu mjomba wangu namjua. Yaani hapa akija kutushtukia kwamba mimi niko hapa tunakaa hapa tutapata na matatizo makubwa, na ndio maana nakwambia tuondoke kabla bado hajajua.
Achana na habari za mjomba wako. Ina maana mimi nimuogope tena mwanaume mwenzangu. Sio mimi tu. Na kuna mwingine kuna kinazi. Tupo wawili. Haya niambie sasa mjomba wako atafanya nini mbele yetu sisi?
Kwa hiyo mimi mwanao ambao ninakaa hapa akikuchukulia hatua unadhaniaje?
Hatua? Mjomba ni mama. Sikiliza nikwambie. Mjomba achukue hatua kwa mtoto wake lakini sio kwako wewe. Umeshaona? Mimi na haki ya chochote kwako wewe. Na kingine tu. Tukijipanga tukimaliza tunafanya mpango wa kuoana. Hayo ndio maisha yanavyoendelea.
Huyo mwanaume tutampatia adhabu. Na huyo mwanamke tutampatia adhabu.
Sawa mganga.
Usijali. Na hiyo dawa tunakufuata baharini. Ndio majibu yetu yote yatapojibiwa huko. Usiogope. Hizi ndizo dawa. Umeona hii dawa? Hii dawa ya kiume ni ya shida zako zote.
Na hii dawa ya mwanamke nuia shida zako zote. Shida zako zimekwisha. Nipe changu. Unaweza kwenda.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni.
Shilingi ngapi?
Hili ni 25,000. Hili na hili ni 25.
Na huku hili hapa.
Hili 20 na hili hapa 20. Na sio hayo tu.
Oh, maana.
Mbona mnaingia kwa ndani kule jamani? Karibuni bwana, karibuni sana. Plaza. Karibu ndani.
Asante bwana, tumemleta bwana je kuangalia angalia kidogo maana
Karibuni sana. Karibuni sana. Angalieni vitu gani, mambo mazuri sana. Kuna pochi hizo hapo. Kuna t-shirt mzee hizi hapa za kumwaga.
naziona kazi.
Dada, njoo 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 jamani, karibuni. Usiogope. Jisikieni kama mpo kwenu tu. Karibuni sana. Hizi bei kwanza hii hapa mpaka hizi hapa, hizi tatu hizi. Hizi ni 20,000 20.
Ah, 20.
Sawa. Yes, 20. Na kutoka hapa kwenda huku hizi ni 25,000.
Ah.
Lakini hapa hizi kidogo ni mikato ya kisasa hasa kina unajua madada fulani hivi unajua amazing wale. Hizi ni 40,000 kiukweli. Kwa gani mnaipenda hapa labda niwachagulie?
Mimi nimependa hayo magauni mawili, nipunguzie bei basi.
Haya 20,000 20.
Baby.
Nimependa, nachukua yote mawili.
Baby.
Baby na wewe nini so ulipe tuondoke?
Yaani baby huwezi amini. Subiri basi nisikilize basi. Hebu nisikilize basi. Hebu nipe nafasi. Unajua bwana baby bwana sikufichi. Hapa napotembea mimi mfukoni kwangu kabisa. Hela yangu ndogo sana shilingi 5,000. Na imani kabisa haitoshi kununua hivi vitu. Sio tukajipange siku nyingine tutakuja. Bwana ndugu yangu, anasema kashaiona hii na hii eh.
Ndio. Ipi?
Si ya kwanza na ya pili. Basi Mungu akijalia na imani kabisa tutakuja kuichukua hii. Kama kesho au kesho kutwa.
Okay. Kwa brother labda uko na shilingi ngapi labda kidogo unaweza ukapunguzia eh? Inawezekana pengine umepungukiwa kidogo, unaweza kaongea. Sio biashara brother. Biashara kidogo ni maongezi, unaweza nikaongea nikakupunguzia bei.
Rafiki, utanizalilisha bwana mbele ya huyu bwana. Mimi hapa unaponiona hapa kidogo nimeishiwa. Yaani kuna kama shilingi 5,000. Sasa ushasema shilingi 20,000 haiwezekani. Ngoja tukajipange tarudi.
Basi haina shida. Haina shida ndugu zangu, ni karibuni bwana.
Ah, poa bwana.
Haina shida sister. Sijali, siku nyingine mkipata hela mtakuja.
Vumilia bwana, relax bwana.
Karibuni sana.
Wewe Mudi vipi?
Siri nzito.
Mama, mama.
Ngoja bwana nikukague.
Wewe Mudi vipi? Mbona sikuelewi?
Sasa nakukagua kwanza. Ngoja bwana nikukague. Watu jama.
Mudi vipi? Mbona sikuelewi?
Ngoja kwanza tupe.
Wewe Mudi vipi?
Ngoja uchafu huo, uchafu tupa.
Ngoja subiri kwanza. Subiri kwanza, kwani una nini? Mbona sikuelewi?
Tupa bwana uchafu. Tupa, nishakwambia tupa.
Wewe Mudi, mbona sikuelewi?
Tupa. Na hiyo tupa. Bwana nitakupiga makofi sasa, nakwambia tupa. Bwana tupa bwana wewe. Mbona kama
Kwani una nini?
wewe mzuri sana.
Halo shemeji. Nakuomba njoo nyumbani haraka sana. Ndio njoo, mimi Mudi anavyofanya simuelewi, nakuomba njoo.
Siri nzito.
Shemeji, vipi tena? Wewe Mudi.
Niache.
Mimi sijui nimemwona alikuwa amelala hapa, nashangaa na koroma, namuona yuko hivi, sielewi shida nini.
Mudi. Mama yangu. Mudi, una tatizo gani?
Nataka bange.
Shemu, kwani nini shida?
Lete sasa.
Mimi sielewi ujue.
Subiri kwanza.
Ngoja. Kama hutaki ngoja. Shika. Shika, nenda.
Shemu, mimi sielewi kwani amepatwa na nini? Mimi mbona sielewi?
Subiri, subiri shemeji.
Anataka kuvua nguo, anataka kuvua nguo.
Wewe Mudi, Mudi, Mudi.
Bwana niache bwana. Niache, niache, niache.
Usijue nguo, kwani Mudi una nini kwani?
Bi mkubwa. Hebu nakuomba mara moja uje hapa.
Mudi usijue nguo.
Uje hapa kwangu mara moja. Kuna tatizo kidogo limetokea hapa basi nakuomba uje.
Usivue nguo Mudi bwana, kwani
Haya sawa.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja.
Shemu, mimi sielewi kwani ana nini Shemu?
Mudi rafiki yangu una matatizo gani? Mudi, hebu tulia basi mwanangu. Oya, oya. Tulia basi kicha wangu. Una shida gani eh?
Kuna nini kwani hapa?
Sijui, si tunamuona tu alikuwa amelala hapa, nashangaa ghafla amebadilika na anakuwa hivi, sielewi shida nini.
Mama mdogo. Mimi sielewi rafiki yangu.
Kuna kitu atakuwa akakifanya huyu.
Mudi, Mudi, subiri basi.
Sio bure.
Hiyo ndio hivyo bi mkubwa, tumsaidie basi.
Hebu njoo kwanza mara moja.
Mudi, kwani una nini Mudi? Shemu, basi tunafanyaje sasa?
Subiri nakuja. Subiri dakika kadhaa tu.
Fanya haraka basi.
Sawa.
Kinazi, nilikwambia mimi kupokea pokea wageni usiowaelewa. Haya, unajua kafanya nini yule kwao? Yule kaiba nyumbani kwao mimi ninavyoona, ndio maana yupo hali ile. Kisha logwa tayari. Ah, tunafanyaje sasa?
Sasa mamdogo, ukisema kwamba tunafanyeje? Swali lililokuwepo sasa hivi ni kumsaidia kumpeleka kwa mganga.
Unamsaidiaje mtu sio mjua? Haya, kama hivyo una hela za kuchezea ambazo za kumpeleka kwa mganga au unampeleka hospitali? Hela hizo unazo? Ah, hebu tuondoke hivi. Twende.
Mudi. Mudi.
Bwana, jana mida fulani hivi ya mida ilikuwa saa 8 kwenda kwenye saa 9 kasoro hivi. Sasa alikuja mshikaji mmoja mwanangu hapa, kaja na kademu hivi amekuja. Mimi nikajua wateja wangu wanakuja kununua na nini, cheke cheke mizigo hapa nini.
Cheke nguo. Ndio.
Unaona bwana, sasa wamekuja wale wakaangalia angalia, nikawatambulisha nani bei, nikawatajia bei za nguo nini. Unaona ile demu inaonekana demu alipenda kununua hizo nguo. Sasa mtihani ulikuwa kwa nani sasa? Mtihani ulikuwa kwa yule bwana wake.
Oh, eh, eh. Oh, siri nzito.
Jamaa anawaambiaje yule mwanamke? Yaani hapa ana shilingi 5,000 tu mfukoni.
Ha? Wewe.
Kwanza yaani 5,000 kweli nitaka kuambia kwamba ungechukua hata nguo moja, lakini sasa jamaa kwa anasema 5,000 hiyo inavyoonekana ndio ya chakula hiyo hiyo. Ndugu yangu nikaishawa mapozi. Ila bonge moja la mtoto mwanangu.
We.
Haya, mtoto white white fulani, yaani nikimwangalia kama vile shombe shombe si shombe shombe, mtoto wa Kiarabu si Kiarabu unajua.
Eh bwana eh.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Ndugu yangu, huyo mtoto baba ni noma. Noma. Unamwona mtoto?
Eh bwana
Unamwona mtoto mwanangu huyo? Unamwona mtoto huyo?
Oya. Hii sura mbona kama sio ngeni kwangu? Uwaga namuonaga sana pale mtaani kwetu pale. Hivi hivi yani mwanangu, amini hivyo.
Kinazi.
Kweli nakwambia. Huyu? Hapana.
Kweli?
Sio mgeni machoni mwangu.
Sasa ndugu yangu, hebu fanya kitu kimoja mwanangu. Nakupa mtihani hapo, nakupa kazi. Hapo ni mshahara mnene. Sikiliza kwambie, kama unahisi unaweza kumfahamu mtoto, hebu nifanyie mpango mwanangu. Jambo likienda sawa mwanangu, mimi nitakuona.
Oya, ahadi hiyo.
Lazima nikuahidi kitu cha kweli. Mwanangu hawezi amini mtu nini mtu nimezimika ghafla. Alafu nikaa jamaa alikuwa naye mshamba mmoja hivi. Sasa kwa sababu ingekuwa jamaa angekuwa na hela hapa angelipuka. Lakini jamaa kila akigongo mwanangu ngoi ngoi, jamaa mwanangu anacheua huko nikagundua kama mshikaji ana kitu.
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Sikiliza.
Unajua huyu mshikaji ambaye ninaishi naye hapa, huyu mimi nilimokota. Na katika kumokota kwangu, kwa maelezo yake ananiambia kwamba sijui kaja mjini huku kafanyeje, sijui kaibiwa, lakini kila nikimtafakari simpatii maana. Huyu anaonekana ni mwizi. Huko alikotoka huko atakuwa ameiba, ndo kakimbilia huku mjini. Umeona? Sema tu kwa sababu sisi ndo hatujui, ni siri yake mwenyewe, ndo kama hivi. Na itakuwa amerogwa. Ule uchizi sio bure ule. Sijui unanisikiliza vizuri eh? Kwa hiyo cha kukushauri mimi, yule sasa hivi hakufai tena. Umeona? Kama nilivyokuambia, yule mshikaji niliokuunganishia, yule ni mtu ambaye mwenye pesa zake. Pale wewe utaenjoy maisha na yote haya matatizo yote utayasahau. Mimi namkubali sana yule mshikaji. Mimi siwezi nikakudanganya. Sawa? Kwa hiyo kikubwa mimi naona haina haja ya kuendelea kuishi tena hapa. Umeona? Ila ninachokuomba, nenda tu kwa yule mshikaji ukaishi naye.
Sawa Kinazi, mimi nimekuelewa. Lakini unajua mimi siwezi nikakubali tu hivi kwa haraka haraka eti niende kwa huyo mshikaji sababu ana maisha mazuri, sijui ana pesa. Unajua mimi huyo mimi unajua amenitoa wapi? Amenikuta kwenye wakati niko kwenye matatizo. Sina kwa kwenda wala sijui naenda wapi, naishi vipi. Yeye amenipa msaada mkubwa sana kupita hata huyo rafiki yako unasemea sijui ana pesa, sijui ana mali. Mimi japokuwa tulikuwa tunaishi maisha ya shida, lakini amenisaidia Mungu. Ina maana leo hii yeye amekuwa chizi. So mimi ndo nimfanyie vitu kama hivyo eti nitoke niende sijui huko kwa huyo sijui rafiki yako sijui naye, inakuwa sio vizuri kwa sababu yeye mimi ndo alionisaidia. Ina maana hata wewe usingenijua mimi bila huyo Mungu. Itakuwa sio vizuri na moyo wangu unaniuma sana. Kwanza siwezi nikafanya hicho kitu.
Kidoti, hebu janjaruka basi. Umeshaingia mjini, kuwa mjanja. Usikumbuke ya nyuma, angalia ya mbele. Sasa okay, sawa. Umemwona rafiki yako huyo mtu wako, hali yake jinsi ilivyo. Unafikiri mtu wa kupona yule? Yule tayari tena ile.
Yule kama tuna labda tu kama tukishirikiana tukimpa msaada inawezekana akapona.
We. Ushirikiane na nani? Na mimi? Hey, baba, mimi nilimsaidia tu yule kumuhifadhi katika chumba changu. Sina msaada mwingine wa kumsaidia. Unataka zongo linipate mimi? Naijua hiyo. Hey.
Lakini itambua kabla hujafa hujaumbika. Yeye Musa alikuwa mzima. Leo yeye, kesho anaweza kukuta hata wewe.
Kidoti, tusongee sana. Kama nilivyokuambia, kaa chini, fikiria. Bahati haiji mara mbili ndugu yangu. Hey, mjini hapa. Shauri yako.
Naomba msaada wako, naomba msaada.
Usilie basi, ngoja basi usilie. Matatizo ni kawaida kwa binadamu. Umesema ni matatizo makubwa sana.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie kakaangu.
Okay, ngoja. Simama tu ndogo. Ngoja. Toka siku ile siku ya kwanza kukuona, kikweli nilikupenda sana. Na mpaka sasa hivi bado nakuhitaji.
Unajua huyu mshikaji ambaye ninaishi naye hapa, huyu mimi nilimokota. Na katika kumokota kwangu, kwa maelezo yake ananiambia kwamba sijui kaja mjini huku kafanyeje, sijui kaibiwa, lakini kila nikimtafakari simpatii maana. Huyu anaonekana ni mwizi. Huko alikotoka huko atakuwa ameiba, ndo kakimbilia huku mjini. Umeona? Sema tu kwa sababu sisi ndo hatujui, ni siri yake mwenyewe, ndo kama hivi, na itakuwa amerogwa kama nilivyokuambia. Yule mshikaji niliyokuunganishia, yule ni mtu ambaye mwenye pesa zake. Pale wewe utaenjoy maisha na yote haya matatizo yote utayasahau. Mimi nakubali sana mshikaji. Mimi siwezi nikakudanganya. Sawa. Kwa hiyo kikubwa nenda tu kwa yule mshikaji ukaishi naye.
Siri nzito.
Karibuni sana jamani.
Asante sana, tumeshakaribia. Yule mtoto niliyokuambia nakuletea, hatimaye leo ndo imefika siku yake. Ni huyu hapa.
Karibu sana mama.
Asante.
Huyu jamaa wangu alikuwa na mazungumzo na wewe kidogo, kama nilivyokuambia kule nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ni vema kama ukamsikiliza.
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa.
Ndio. Kwa hiyo kuwa na amani, ondoa hofu kabisa. Hapa ndo umeshafika.
Sawa, haina shida.
Siri nzito.
Sasa mimi nisipoteze sana muda. Acha niwaacheni. Mr. Deki.
Sio. Ngoja nimeweza kuongea naye ndo kucheki.
Ah, poa basi, haina noma.
Basi fresh. Jambo ambalo nimekuitia mimi ni kwamba toka nilivyokuona siku ile pale ofisini nilivyokuja, moyo wangu ukawa umetoka sana kukupenda. Upendo wangu ni upendo ambao unahitaji sana kuwa na wewe wa kuweza kuishi pamoja kama mke na mume. Labda ningependa kukuuliza samahani, lakini ningependa kukufahamu wewe unaishi na nani? Kwa sababu nimekuona na yule jamaa pia sijajua ni nani kwako. Sababu ulikutana naye siku ile yule mvulana yule.
Kusema kweli wazazi wangu mimi wameshafariki na nilikuwa naishi kwa shangazi. Sasa shangazi kanifukuza nyumbani kwake, nikawa sina pa kukaa. Kwa hiyo yule ndo alikuwa amenisaidia na ndo nilikuwa naishi naye.
Sawa sawa. Kuna kitu kidogo kinaweza linidokeza. Sasa sijui kama kina ukweli. Ameniambia yule mtu kwamba inaonekana kwamba kuna kitu akifanya kule kwao pengine karogwa, nasikia kawa chizi sasa hivi. Kuna ukweli huo?
Kweli maana sasa hivi hayuko sawa, yuko tuko majalalani. Ndio hivyo amekuwa chizi. Oh, hayuko sawa kusema kweli, na kama umesikia ndio hivyo hivyo.
Okay, tuachane nayo. Jambo langu nalichukuliaje au umelipokeaje?
Kusema ukweli, ombi lako mimi nimelikubali.
Jamaa kawachizi. Yaani sio mgeni katika macho yangu, namfahamu.
Inawezekana ukamfahamu. Mimi ni rafiki yangu.
Mtu simsaidie sasa kama ni rafiki yako.
Achana nawe, haya tuhusu haya. Twenzetu.
Kimokozi.
Naam boss.
Leo nimekuja na mgeni.
Ndio.
Nataka nikutambulishe ili uweze kumfahamu.
Sawa sawa, bila shaka.
Huyu ni shemeji yako.
Kweli kweli bosi, unajua kuchagua kama malaika. Umekatolea wapi bosi?
Sasa mdogo wangu, hapa kuna jambo nataka nikwambie. Jambo lenyewe lipo hivi. Unamjua yule rafiki yangu Mungu, yule ninakaa naye yule. Uweze amini sasa hivi. Yule mshikaji kawa chizi.
Chizi?
Atakuwepo hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimemleta leo kwanza kufahamu, lakini pia na wewe ufahamu.
Ndio.
Baby, huyu kijana wangu wa kazi ndio ambaye niko naye hapa nyumbani. Kazi nyingi za hapa nyumbani ananisaidia. Unajua tena ukapela lazima tupate mtu kidogo wa kuweza kufanya kwa kusaidia usafi baby.
Na kweli. Maana ukiondoka asubuhi kurudi kama hivyo tena na kwa kwa nashukuru kwa kumfahamu.
Wallahi nakwambia.
Kaka wewe.
Kawa chizi.
Kweli kabisa?
Ha? Sasa mimi nikutanie.
Imekuwaje mpaka kawa chizi kwanza?
Unajua yule mimi nina wasiwasi. Inawezekana huko kwao alikotoka huko. Yule alikuwa mwizi yule. Huenda kaharibu haribu kule kaiba. Mwisho wa siku kakimbilia mjini. Umeona? Sema tu alipokutana na mimi akaamua kunidanganya, oh mimi sijui nimeibiwa, sijui nini, sijui. Kwa huruma yangu maskini Mungu ndo nikaamua tu kumpokea. Lakini yule ni mwizi zaidi.
Shikamoo kakake.
Marhaba marhaba. Ujambo?
Vipi tena viatu kwa pani miguu pekupeku?
Unajua akili yangu ipo sawa. Namtafuta rafiki yangu sijamuona.
Rafiki yako gani tena?
Sulemu. Tanzania nzima nimemtafuta sijamuona.
Ah kaka, hujui kilichompata?
Kwani kuna nini mdogo wangu?
Si kawa chizi rafiki yako.
We!
Siri nzito.
Unasema kweli?
Ndio kawa chizi.
Hapana bwana. Bwana hapana sio. Rafiki yangu mimi huyo?
Kama unaona mimi muongo, kamuulize dada yake Kinazi.
Wewe unasema kweli?
Ndio hivyo, mimi naenda zangu kwa fundi.
Rafiki yangu mimi? Hapana, sio kweli. Sio kweli hapana. Wewe, Mungu. Rafiki yangu mimi. Hapana. Hapana.
Baby. Karibu sana.
Asante.
Naona bila shaka unaona jinsi gani tulivyokuwa tunajitahidi kutafuta maisha.
Kusema ukweli, kwanza nikupe hongera.
Ndio.
Hongera sana maana hatua hii uliofikia, yaani umejitahidi sana kwa sababu watu wengi sana wanatamani kufikia hatua hii ambayo wewe umeifikia lakini imeshindikana.
Oh, eh, eh. Oh, siri nzito.
Halo. Kwani mimi ni binadamu wabaya?
Angalia rafiki yangu ninavyohangaika sasa hivi. Acha ungekuwepo, eh? Acha ungekuwepo rafiki yangu. Yaani ungeni na jinsi ninavyokutafuta jamani. Rafiki yangu jamani, uko wapi? Kila kona nahangaika kutafuta. Angalia, nimetoka Mbezi kwa mguu, nimetoka Mtwara kwa mguu, mpaka yaani nimezunguka Tanzania nzima sijakuona. Nasikia tu kwa watu wamekufanya chizi jamani. Jamani, jamani uko wapi mu?
Okay.
Kwa hiyo hongera sana na nimependa mazingira yako toka siku ya kwanza nilipokuja. Yaani nilikuwa nimepapenda.
Okay.
Ila yani imekuwa kuwaje? Yaani ulitumia mbinu gani mpaka ukafikia hatua hii ambayo umeifikia?
Unajua katika maisha kwanza siku zote ni kuchakalika.
Ndio.
Unapokuwa unajituma Mwenyezi Mungu anakuona.
Ndio.
Sawa? Ni tofauti tu kwamba ukae tu nyumbani utegemee utaletewa, sio kitu cha sio kweli.
Kweli.
Unapohangaika kutafuta maisha, basi Mungu anakufanikisha. Kwa hiyo yote haya yanatokana na jinsi gani unavyofanya juhudi zako wewe za kuhangaikia maisha yako.
Yaani nyie watu mliomfanya rafiki yangu hivyo, nawapa salamu. Mungu ataadibisha. Hata nikikasirika sana kwa nini nisaidie nini? Acha tu nipunguze pressure. Basi Mungu tu, Mungu muko ulipokuwa, Mungu atakulipia. Atakulipia. Haina noma. Malipo hapa hapa duniani.
Kwa hiyo vitu vinakuja endapo mwenyewe unajituma. Mimi labda ningependa kukuambia kitu kwamba tumeanza kujenga urafiki wetu sio muda mrefu. Nafikiri mengi zaidi kwa sababu tunazidi kukaa na kufahamiana, basi mengi utazidi kuyajua, kwa sababu hii sehemu sio sehemu ya kusema tupige story sana, ni sehemu ya biashara. Leo nimekuja tu kuambia bana uje kidogo tupetepote muda kidogo hapa. Lakini sio sehemu kwamba ya kwanza kukupa si historia ya maisha yangu, sijui nini niliyafuatana. Sawa, hii ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo nafikiri mambo mengine tutatafuta sehemu nzuri, nitakupa historia ya maisha yangu, utayafahamu, lakini leo relax kama hivyo tu.
Sawa, haina shida, na mimi nashukuru kwa kufahamu. Kwa hiyo hilo halina tatizo, ila nakupa sana hongera.
Asante sana baby, asante sana baby.
Siri nzito.
Yes, I say. We, ile simu. Hii, jamani, Mungu mkubwa. Ndio yule. I say, haja, we. Mo. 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 Mo rafiki yangu. Mo. Asa. Mo, mi rafiki yako. Mi rafiki yako. Mimi hapa mo. Mo. Mi rafiki yako mo. Mi rafiki yako jamani, sa binadamu wabaya jamani. Sura yangu ikumbuke. Usinipige. Mi rafiki yako nikumbuke. Mi sura rafiki yako jamani mo. Mimi sipendi michezo. Mimi rafiki yako bwana. Acha gogo bwana leo. Acha bwana, wewe utakuja kuniua. Wewe utakuja kuniua. Utakuja kuniua. Basi bwana, basi, basi. Mo basi bwana. Basi bwana. Sijui nimekuja kufuata nini jamani huku? Ya, nakufa jamani, nakufa. Jamani.
Shemeji,
Naam shemeji yangu.
mimi nasema asante sana kwa msaada wako na kukabidhi kichumba, maana mimi naondoka.
We, bila shaka unaelekea kwa rafiki yangu Mpate. Basi ni jambo la heri.
Maana mwenyewe ameniambia akachukue vitu vyako tuje kuishi hapa wote.
We,
Kwa ndio maana nakukabidhi kichumba, mimi naondoka.
Mama kufanya chizi. Yaani siamini macho yangu. Binadamu wabaya. Usije ukamchukulia mtu anapita kumbe ndo mwaga mwenyewe. Mama kufanya chizi. Marafiki yangu imefikia hatua unanikimbiza mimi. Mbona ulikuwa na akili timamu mu? Mu unakaa kwenye makorongo mu.
kweli kakuelewa.
Ndio hivyo.
Ila sasa nachokuomba uwe makini. Sawa? Uwe makini, yule bwana pale maisha fresh kabisa. Hautayumba, hauta nini. Kama kutakuwa na tatizo lolote kakukwaza, kakufanyeje, uwe niambie.
Mwana numa sana. Mwana numa. Laiti kama mbaya yako ningemwona, mimi sioni chochote ningemfanya.
Mimi yule rafiki yangu. Sawa? Alafu kitu kingine, sitaki umfikirie Mungu.
Kuhusu shemeji yangu hata usijali, kila kitu kitaenda sawa.
Yaani mu nitapambana. Yaani mimi nitapambana mu mpaka nitakuokoa. Oya, odi. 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 Odo.
Karibu.
Toka basi nje bwana, ndani kautundu. Oya, inakuwaje?
Fresh vipi?
Ah, fresh. Asa mwanangu wewe, mu anapata matatizo kama vile unachukulia poa. Yaani unakaa kiboya boya kama hivyo. Mu matatizo unamkuta ina maana ya juu. Dubafu wewe mwenzako mimi ninavyoumia, unabidi nao umie hivyo hivyo kama mimi ninavyoumia. Ushanielewa sijui. Sasa mimi nataka tuungane, tukamsaidie Mungu tumuondoe kwenye yale matatizo aliyokuwa nayo.
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe?
Mimi na akili timamu hapo jini nimemwacha barabarani, unajua nimehangaika naye kumbeba kanifukuza. Yaani akili yana zimefatuka.
Sikiliza nikwambie. Mimi masuala ya Mu mimi hayanihusu. Mu mimi nimekutana naye mjini. Yaani nimekutana naye kimjini mjini tu. Labda nikwambie tu hiyo issue. Sawa? Kwa hiyo mimi simjui wala siwajui ndugu zake.
Ah.
Ehe. Kwa hiyo yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. Simchanganye.
Kwa unanikataa si ndo maana yake?
Sio na kukataa. Mimi siwezi kumsaidia mtu ambaye simfahamu. Wewe unajua ana matatizo gani yule?
Ah, sema poa, ndo binadamu mlivyo. Yaani binadamu ndo mlivyo, haina noma.
Wewe nenda babu.
Asina nichukue baridi. Ila binadamu ndo mlivyo nyinyi. Lonkume mmejaa lonkume. Baridi.
Kwenda huko.
Poa.
Unachanganya changanya tu mu nani?
Vipi kakaangu, mbona hivyo? Mbona upo katika hali hiyo?
Ah, nimetoka kumtafuta Mu.
Umemwona au?
Kumwona nimemwona kwenye maji machafu chini ya daraja.
Umemwona wapi?
Bondeni. Umenielewa sijui? Bondeni. Picha linaanza, yani Mu mwendawazimu kabisa, yani chizi kabisa. Yani nimeshindwa kuelewa ndo huyu Mu ama ndo yule rafiki yangu tulikuwa tunacheza draft. Sasa mguu alizovaa sasa za wendawazimu mtupu.
Wewe si mwanzo ulikuwa unakataa wewe.
Suka ni kile, sijui blouse, sijui chupi, sijaelewa alichovaa. Umenielewa sijui? Yani nimeshindwa kuelewa, yani binadamu wabaya. Nikataka kumsaidia, umenielewa sijui? Mimi sinajua si ana akili mimi, Mu yule sema ndale. Sasa kanchukua jiti, kantupia. Hii mimi nikakwepa. Umenielewa? Asa light ile kuta. Ile mtu ungenikuta, wewe mguu ungeongea. Yani Mu kachanganyikiwa. Usiamini. Sasa mimi akili ikaja kichwani. Nikaenda kwa Kinazi. Umenezi nikasema Kinazi, nikamwambia Kinazi, Kinazi tumsaidie Mu kwa sababu Mu sasa hivi hali yake sio nzuri, kachanganyikiwa mwendawazimu mpaka sasa sisi tumsaidie atoke kwenye ule utaila. Yaani Kinazi kamkatamu kama si ndugu yake. Halo binadamu wabaya, bora umfadhili mbuzi utakula mchuzi kuliko mwanadamu. Asa mimi nilivyotoka kwa Kinazi baada ya kunipa maneno ya sombo. Sawa, mimi nikaondoka, nikarudi tena kule kule bondeni kule nilipomkuta Mu. Sasa kule nimeenda tena mara pili sijamuona.
Hey, mwanangu sijamuona.
Kwa atakuwa ameenda wapi?
Mimi yani hilo kukujibu itakuwa vigumu. Nishachanganyikiwa, akili yangu iko sawa. Acha nikapumzike.
Siri nzito.
Wewe Kikaragosi, njoo.
Naam madam.
So na madam, humu ndani umefanya usafi leo?
Nalijua jukumu langu madam. Si unaona kajua kakali. Nilikuwa navutavuta muda ili na mimi nifanye fanye ka harakati ka usafi.
Kwa hiyo ina maana muda wote umeamka ulikuwa unafanya nini? Yaani narudi nakuta mazingira machafu, angalia kwanza ukuta hivi kama unakuja wageni hujui kama mimi ndo nitadhalilika.
Madamu, nilikuwa nimepumzika, si unaona kajua kakali mida ya saa 7 kichwa kinagonga.
Kwa hiyo kama jua kali ndio limekusababisha kwamba hilo jua usifanye usafi humu ndani, sio?
Hapana, ndo nilikuwa nategemewa sasa hivi nifanye ka usafi.
Ina maana naona kazi ishakushinda tayari, sio?
Hapana, usinifukuze kazi madamu, nisamehe.
Kazi naona imekushinda humu ndani, kwa nini hujafanya usafi? Angalia kwanza mazingira, kama wanakuja wageni mimi nadhalilika.
Nisamehe madamu, nalijua jukumu langu, ndio maana nimekwambia kajua kakali.
Unielewe au? Hivi wewe unanielewa ninachokiongea lakini?
Nakuelewa madamu.
Kwa hiyo kama jua kali ndio limekusababisha usifanye kazi humu ndani, kwa nini usideki humu ndani? Angalia kwanza mazingira jinsi yalivyo kwa machafu, kama wanakuja wageni inakuwaje? Sinaonekana mimi ndo mchafu?
Najua nimekosea madamu, ni jukumu langu hilo, nisamehe kwa, yaani kwa hilo nisamehe kwa kweli, nisamehe.
Makubwa.
We nisamehe.
Kwa hiyo wewe unaona wewe kwamba unakaa tu hapo nje kama sanamu ndo kazi yako imeisha.
Hapana madamu.
Kwa sababu sio unakaa tu hapo getini na humu ndani nilishakwambia kwamba ufanye usafi.
Kazi hiyo ndiyo madamu, kazi hiyo ndiyo naijua madamu, kazi hiyo nileta hapa kwenye kaka mjengo kageto kali.
Na ndo kazi iliyokuleta hapa. So unakaa tu nje kama sanamu, unanielewa?
Naijua. Nisamehe madamu, ni kwa hilo utanisamehe leo. Kama nilivyokuambia kajua kakali, kajua kakipoa, mimi nitafanya fanya usafi.
Kwa hiyo kama hivi mimi nilivyorudi ndo nianze kushughulika na masuala ya usafi. Baada nianze kupika, nianze kufanya usafi, sio?
Hapana, hiyo sio kazi yako. Wewe kaa chini utulie, mimi nafanya usafi.
Sasa nataka ufanye usafi sasa hivi. Mimi sitaki kusikia tena.
Ndiyo madamu, ndiyo madamu, kwa kweli mimi nafanya usafi.
Nimeshakwambia. Sijui unanielewa. Alafu unapoongea na mimi, so unaongea ujasiri wako una nini? Unaongea na mimi bila hivi.
Basi madamu nisamehe, kwa kweli nisamehe madamu, nisamehe kwa kweli.
Wewe unanijua vizuri au unanisikia? Unanijua vizuri au unanisikia?
Nisamehe kwa kweli madamu.
Nitakufukuza humu ndani ujue.
Hapana madamu, naitaka kazi mimi leo.
Nimemaliza. Ninachotaka ufanye usafi humu ndani.
Ndiyo madamu, kazi yangu hiyo.
Toka hapa usinichefue mimi hapa sasa hivi.
Sawa madamu, mimi nitafanya usafi.
Nishamaliza.
Mimi nafanya usafi kwa kweli, mimi nafanya usafi.
Endelea na majukumu yako. Nataka kuharibia na muda hapa tu sasa hivi. Hebu ondoka hapa sasa hivi.
Madam.
Mbona moyo wangu umeshaanza kuingia na simanzi?
Da, huyu jamaa kawachizi. Yaani sio mgeni katika macho yangu, namfahamu.
Inawezekana ukamfahamu. Mimi ni rafiki yangu.
Kwa mtu simsaidie sasa kama ni rafiki yako.
Achana nawe, haya tuhusu haya. Twenzetu.
Atakuwa amepatwa na nini? Ni kweli atakuwa amefanya tukio na amerogwa? Au ni ugonjwa tu? Lakini mbona hapo mwanzo alikuwa ni mzima tu.
Sasa ndugu yangu, wewe ondoa shaka kabisa.
Sawa bulaza.
Hapa umeshafika. Usiwe na wasiwasi kabisa. Karibu tukae. Samahani ndugu yangu. Unajua pale tulishindwa kuongea vizuri. Lakini nakumbuka uliniambia unaitwa Mudi vile.
Ndiyo bulaza.
Okay. Hivi Mudi, wewe ni mwenyeji wa wapi haswa?
Katalunya.
Katalunya. Katalunya iko wapi hiyo?
Kigoma ndani ndani huko.
Oho. Sawa sawa. Kwa hiyo na hapa mjini ndugu zako ulisema wanaishi wapi?
Bulaza. Stori ndefu bulaza.
Na
Sasa mwanangu wewe, Mu anapata matatizo kama vile unachukulia poa. Yaani unakaa kiboyaboya kama hivi. Mu matatizo yanamkuta na maeneo ya juu. Bafu na wewe mwenzako mimi ninavyoumia, unabidi na umie hivyo hivyo kama mimi ninavyoumia. Ushanielewa sijui. Sasa mimi nataka tuungane, tukamsaidie Mu tumuondoe kwenye yale matatizo aliyokuwa nayo.
Kama nilivyokuambia, yule mshikaji niliokuunganishia, yule ni mtu ambaye mwenye pesa zake. Pale wewe utaenjoy maisha na yote haya matatizo yote utayasahau.
Haya, mimi yangu macho. Ngoja niangalie nini kitakachoendelea.
Unashangaa shangaa nini? Fanya usafi. Sijui unanielewa?
Sawa madam.
Unachoshangaa shangaa shangaa nini?
Ngoja nianze kufanya usafi. Lakini hizi nyumba bana za matajiri.
Kwa hiyo sasa wewe usafi unaanza kufagia huko na baada ya kuanzia kuna upoje wewe?
Kwa kweli madam, nimechanganyikiwa kajua kakali.
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Madam.
Unaliona lile friji?
Ndiyo madam.
Nataka ulioshe. Sijui unanielewa? Hii marumaru hii inang'aa.
Naijua kazi yangu.
Leo yani haitamaniki.
Kweli.
Sasa nataka uoshe humu ndani kiasi kwamba nikiingia hivi niwe najiona humu chini.
Ndiyo madam.
Sijui unanielewa?
Ndio, nipe masaa mawili nishamaliza kukaa kazi.
Masaa mawili mbona mengi, unafanya nini? Yaani ufanye tu
Basi kanusu saa.
hivyo, unanijua vizuri. Sasa nakuacha naenda ndani, naenda kupumzika. Nikiamka nikute tayari ushafanya usafi. Umenielewa?
Sawa madam, usiwe na shaka, wewe nenda.
Na kama huiwezi kazi niambie nitafute mtu mwingine.
Naiweza madam, nisamee, naiweza jamani. Hubu nyumba kwa matajiri. Ewa, na mimi nitapata bwakangu. Da. Ewa, hawa wanawake hawa ni hatari. Ewa, dunia hii. Ewa, nitumikisha ni kama vile tuko jeshini. Ewa, na sawa niko kwenye kazi yangu na najua majukumu yote ya humu ndani. Ewa, lakini sio namna hiyo unanipeleka putaputa. Kweli ananifokea kama mtoto mdogo. Eti kwa sababu tu sijafanya usafi.
Humu ndani umefanya usafi leo?
Nalijua jukumu langu madamu. Si unaona kajua kakali. Nilikuwa navutavuta muda ili na mimi nifanye fanye ka harakati ka usafi.
Kwa hiyo ina maana muda wote umeamka ulikuwa unafanya nini?
Ewa, hata kama ndo kazi za kuajiriwa hizi majumba ya watu. Ewa. Sio namna hii. Ewa, ananipeleka kabisa ni putaputa. Kama mtoto mdogo kabisa, mimi sijielewi. Wakati nina uelewa wangu mwenye na familia. Kwa kweli, ani anadiriki kunipiga hata kibao. Mimi sijapenda kabisa. Kwa kweli, hapana. Bana. Na ndo sijamaliza hata mwaka. Je, nikiufuta mwaka? Bana, naona nitabaki ngozi na mfupa. Wataniita mti mkavu.
Zima pikipiki. Samahani bro.
Ndio.
Yaani mimi kukusimamisha hapa namuulizia mkaka mmoja, umenielewa? Kama umenionea onea hivi, yaani mwendawazimu ninavyokuambia, kama umeona, maana nyewe boda boda mnatembea sana. Umenielewa? Kwa kama umeona ona, yaani mwendawazimu kabisa, najielewi. Umenielewa? Kama umemwona mwana hivi, umemwona?
Huyo kijana anaitwa nani?
Jina Mudi.
Hapana. Alishawahi kuwa na mke?
Mke. Ai, so mke mada yule. Anaitwa nani? Kinu Kidoti.
Bana, hizi nyumba za watu za matajiri. Bana.
Ah. Kimokozi.
Niambie bosi.
Safi, habari za kazi?
Ni salama?
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu tumeishi salama hapa. Amani ipo.
Sawa. Basi nikutakia kazi njema.
Sawa.
Ah, haina taabu.
Sawa. Haya.
Kimokozi.
Naam bosi.
Ile kazi ambayo nilikwambia nitakuelekeza uifanye, nafikiri nitakuelekeza kesho asubuhi.
Sawa sawa.
Haya.
Umesema anaitwa nani?
Queen Kidoti. Huyo ndo yani ndo alikuwa yani huyo Queen huyo alivyonihadisia mwenyewe mshikaji wangu mimi. Yaani huyo demu alifukuzwa na mjomba wake. Umeelewa? Sasa ndo kukutana mwanangu nani? Mwanangu Mudi kuingia na roho ya huruma kumchukua huyo demu.
Huyo kijana anafanya kazi gani?
Shughuli yake alikuwa anauza nguo.
Na nguo saizi yako kama zote yani. Yaani nyingi tu saizi yako na unaweza kapendeza.
Nguo zenyewe ziko wapi sasa?
Habari zenu hapo?
Ah, safi.
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje?
Huyo mtu ana midevu midevu. Sio mrefu, mweusi. Yaani kama mkao kasome. Ushana ndio hivyo.
Aha. Na huyo mwanamke yupoje?
Huyo msichana mweupe, ushanielewa. Mweupe mweupe ana shepu shepu takwa nalo, ushanielewa, sijui mweupe mweupe hivi. Ndio huyo mdada yani walikutana kutana wenyewe, sijui walikutana wapi, ndio wakapendana. Ndio hivyo.
Huyo mtu hata simjui na sijawahi kumuona huyo rafiki yako.
Kweli kabisa.
Siri nzito.
Kweli mganga akafanya kazi yake. Yaani naamini kabisa kijana akanifungukia. Safi sana. Yaani mwanaume kawa chizi. Hivyo ndio nilivyokuwa nataka. Mwanaume awe chizi, mwanamke asizae. Sasa je, na mwanamke kweli itakuwa limemkuta nililokusudia? Lakini inawezekana kama yule ameshakuwa chizi, basi hata huyu mwanamke naye tayari limeshamfika. Safi sana, kweli yule mganga anaweza.
Oh, eh, eh, mm. Oh, siri nzito.
Siri nzito.
Adhabu nayopata sielewi kosa langu. Adhabu nayopata sielewi kosa langu. Adhabu, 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 adhabu.
Baby,
Be,
kiukweli leo najisikia faraja sana kuwa na wewe hapa.
hata mimi pia nafurahi sana kuwa na wewe.
Okay. Najiona kama nipo kwenye bustani nzuri na iliyojaa maua ambayo yananukia.
Mimi mwenyewe hapa yani kwanza nimeenjoy sana na yani najisikia amani kusema ukweli.
Nikwambie kitu baby.
Niambie.
Kwanza sikutegemea kabisa kama kuwepo na wewe kwa saizi. Najihisi kama vile ninaota. Na hasa nikikumbuka mazingira ambayo nimekupata. Kikweli leo siamini kabisa macho yangu. Baby, I love you so much.
Hivi unasema kweli unanipenda?
Yeah, nitakuwa na wewe daima.
Hutoniacha?
Siwezi kukuacha na wala sitoweza kukusaliti.
Kweli?
Believe me.
Mwenye wanaume mchele, kama ukaniacha mimi nakupenda ujue.
Nakuahidi baby, nitakuwa na wewe daima. I love you from my heart. Lakini naomba nikuulize na wewe. Na wewe je, unanipenda kama mimi ninavyokupenda?
Yaani kuhusu hilo ondoa shaka. Yaani labda wewe ndio uyavunje haya mapenzi yetu, lakini mimi nakuhakikishia sitolivunja penzi langu na penzi letu litaendelea kudumu. Yaani labda wewe ndio ulivunje, ila mimi sifikiri na wala siwazii kukuacha.
Yeah. Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri ambayo yameingia kwenye masikio yangu na kwenda kuutawala ubongo wangu. Asante.
Siri nzito.
Sasa nilikuwa nakuomba ngoja mimi nikajiandae nioge ili niende kazini, afu wewe pumzika nyumbani hapa uendelee na kazi za hapa nyumbani, lakini ningependa kidogo leo ucheki movie leo. Wewe umeniambia mpenzi wa movie.
Ndiyo.
Yeah, kuna movie zipo nyingi sana za Kikorea, za Kijapan, na kuna movie moja nimeipenda sana inahusu love. Kwa hiyo ipo pale imeandikwa Gentle Gentleman of Love in nini? Kitu cha mbele kidogo nimekisahau, lakini kitu kama hicho hivi. Kwa hiyo utaicheki kwenye laptop pale.
Na
Sawa baby? Acha nikuache basi baby nikajiandae.
sawa, lakini usichelewe kurudi basi.
Okay, don't worry.
Uwahi kurudi, sio kama siku ile unarudi hapa saa 6. Mimi sitaki, mimi naogopa kuniacha peke yangu.
Kusura baby, don't worry. Nitarudi mapema. Sawa. Siwezi kuchelewa.
Usichelewe.
I promise you siwezi kuchelewa. Sawa baby? I love you baby. Okay. Sasa baby, acha niwahi basi.
Mm. Aya, poa.
Sawa?
Mm.
Baadaye.
Ila usisahau kunibebea zawadi.
Usijali. I love you.
I love you too.
Haya poa. Basi baadaye basi.
Aya, poa.
Haya poa.
Omba.
Toka. Toka. Toka, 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 toka. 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 Toka hapa. Huyu vipi huyu? Nimesema toka, toka, toka. Toka, toka. Yaani mchizi mengine sijui natokea wapi huko. Yote ya balaa tu saa hizi hapa.
Umeona eneo hili?
Ndio, nimeliona boss.
Ile eneo natakiwa lifanyiwe usafi.
Ndio.
Kwa hiyo utatoa uchafu wote huu. Sawa?
Sawa sawa.
Utauweka sehemu moja.
Ndio.
Itakapokuja lile gari ambalo linachukua uchafu lile, utawapa, wataondoka nao.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Basi sawa, nikutakia kazi njema.
Sawa sawa.
Sawa.
Yaani hichi nilichokifanya nafsi inanisuta.
Unamfukuza mkwangu kweli? Sasa yule mtoto ni yatima. Hivi ataenda kukaa kwa nani? Ataenda kuishi wapi kule? Na mimi ndo shangazi yake nilobakia. Sio, inaniuma sana. Najuta hata kwa nini nimemfukuza mwanangu. Yaani kumfukuza mwanangu inaniuma sana. Ngoja kwanza nimpigie mama mdogo afu nijue kwanza inakuwaje. Salamu alaikum mama. Mama, shikamoo mdogo. Safi, habari za huko? Salama. Ndiyo mama. Samahani, maana hivi Kidoti amefika huko? Hajafika?